Kuwa na siku 60 kutamatisha mazungumzo na kisha kuwasilisha ripoti kwa Rais William Ruto na vilevile kwa kiongozi wa upinzani. Siku hizo 60, mtazamaji, zinatamatika Jumanne inayokuja. Je, mazungumzo haya yatakuwa yamefikia matarajio yaliyokuwa yamewekwa awali? Ndio masuala tunayoyajadili hapa ndani ya studio hii leo, nikiwa namhusisha Mwaura Murira ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa na vilevile namhusisha Mheshimiwa Alpha Miruka ambaye ni mbunge wa eneo bunge la Bomachoge Chache kwenye kaunti ya Kisii. Karibu tena kwenye mazungumzo haya Mwaura, na mheshimiwa, karibu kwenye mazungumzo. Naam, tulikuwa tumeanza awali tukiangazia tu yalivyoanza mazungumzo yenyewe, panda shuka zilizokuwepo, na tunapoyaona yakitamatika tunaona pia mkondo mpya uliochukuliwa na viongozi kutoka pande zote mbili, ikiashiria huenda yasiyafikie matarajio yaliyokuwepo.
Asante sana.
Maoni yako ni yapi kama kiongozi ambayo awali yalikuwa watu wanasema yafanyike bungeni na kisha uamuzi ukafanyika kwamba yafanyike nje ya bunge?
Mazungumzo ilianza vizuri. Of course ilipoanza ilikuwa na shida kidogo, lakini ilifika katikati ikapiki vizuri sana, na ilikuwa mazungumzo yenye kila pande zote mbili zilielewana. Wakakuja bunge, tukapitisha bunge, kikao sasa kikakuwa kiko chini ya sheria ya Kenya. Sasa imefika katikati, walifanya mazungumzo mengi. Nakumbuka tukienda huko sisi kuna wabunge tulikuwa na idea za counties, ukumbuke. Walituita tukachukua memorandum zetu, walisikiza kila pande zenye zilikuwa na malalamishi, presentation. Sasa imefika mwisho mwisho tena naona kama kuna kashida kidogo. Lakini ukumbuke shida ya opposition yetu ya Kenya ni moja. They keep on changing goalpost. Leo wako hapa, wakiona serikali imerudi ipo watarudi hapa. Saa hii ukiangalia vile ni juzi ama jana nimeona watu Mlima Kenya wakisema kama mazungumzo hayana cost of living hatutaki. Umeona juzi for the first time after a long period of time the former president ame resurface Ukambani kwa kanisa, ameanza tena kukashifu the same same government. Kwa hivyo ukiangalia kuna kasisi kidogo. Lakini amini mazungumzo yenye wamekaa miaka, unajua they have been using taxpayers money because it's recognized yenye ilikubaliwa bungeni. Kwa hivyo vitu vyote wamekuwa wakisikiza. Naamini kwamba after next week wataleta bungeni tuangalie, tupitishe mshasa, kila kitu iwe sawa.
Naam, ni yapi ambayo yanafanya kushukisha kwa gharama ya maisha kuwa kitu ambacho ni kigumu kufanyika? Kwa sababu tumeona sasa hivi viongozi kutoka upande wa upinzani wakisema kwamba iwapo hilo halitaafikiwa watakuwa hawaweki sahihi katika ile ripoti ya mwisho ambayo itakuwa inafaa kuwasilishwa, na haya yanaweza kuleta mabadiliko tofauti na matarajio ya wengi. Kipi ambacho kinafanya mjadala huu kuwa vigumu sana kuafikiwa? Ni matakwa walionayo ya kutaka kushukisha kwa mfano kiwango cha ushuru kinachotozwa bei ya bidhaa ya petroli kutoka asilimia 16 hadi 8, ama ni vile vile kutoa yale matozo ya asilimia 1.5 ya mapato yanayotozwa kwa kukamilisha ule mpango wa makazi ya bei nafuu?
Ukiangalia unajua kuna vitu mingi hubadilika kila kuchao. Wakati tulipoanza mazungumzo, living cost ilikuwa inaangazia sana unga. Ukumbuke vizuri tukiwa hapa, wakati unga ulikuwa juu. Sababu gani? Wakati ulikuwa kiangazi, hakuwa na mvua, watu walikuwa wamelima. Sasa unajua after the serikali ilipoingia ikaleta fertilizer subsidy, watu wamepanda, sasa mavuno iko sawa sawa. Sasa kitu imeanza kuhit tena watu ni fuel. Sasa unajua fuel iko juu. Sasa that's the reason why they keep on changing goalpost. Wakati ule ilikuwa unga, sasa hiyo wamerudi ni fuel. Tunaweza fuel inaweza rudishwa tena chini. Then next time watakuwa na kingine. Kitu gani najaribu kueleza? Tukae watu tuko genuine. Because the cost of living saa hii it's high with several factors in play. Because si Kenya peke yake dola iko 150. Si Kenya peke yake. Si Kenya peke yake mafuta iko 200. Unanielewa? Ingekuwa Kenya peke yake ndio mafuta iko 200, Tanzania mafuta ni 120, Uganda mafuta ni 100, hapo tunajiuliza. Sisi wote tuna depend, hakuna mwenye ana produce mafuta. We depend mafuta kutolewa nchi za nje. Ukiangalia saa hii kuna lot of dynamics in the world. Tulikuanga hapo awali kidogo, the war between Russia na Ukraine ilichangia sana some factors to play in the living cost. Saa hii Gaza na Israel naye iko na changamoto yake, lakini ukiangalia kitu yenye inaumiza sana serikali ya Kenya saa hii ni madeni.
Na dola. The inflation between the dollar kufika sasa 150. Wakati Rais Ruto alipoingia serikali dola ilikuwa 120, 125. Saa hii iko 150. That means madeni yenye alikuwa analipa wakati huo at an exchange rate of 120. Saa hii ongeza 30 shillings on top, kwa hiyo automatic hiyo pesa itoka wapi? Kwa hivyo hizo changamoto kidogo kidogo inatakana kila mtu aelewe kwamba zote ni zetu. Lakini unajua kazi ya upinzani hapo ndio sasa wanashikilia kama kope imeshika mahali ndio wanakalia ngumu. Lakini maoni yangu kama mheshimiwa wa Bomachoge representing people, we are not supposed to be dynamic in decision making. Other things zinatakana uangalie vile ziko. Mazungumzo yenye ilikuwa Bomas of Kenya, wacha ikuje, tuiangalie kwanza, tuangalie kuna nini, inaweza rudishwa tena ifanyiwe marekebisho. Baada ya sasa kuikasifu saa hii ni mbaya, hatuwezi pitisha kama haina hii. Saa hii ni ngumu sana uanze kuambia serikali itoe 8% yenye iliongezwa kwa fuel from 80% to 16%. Ilikuja bunge, wabunge wakaijadili, ikapitishwa kama sheria. Na kuna taxes mingi sana ziko, which I'm sure taxes zingine kwa ukweli ni hazifaidi, hazina faida. Serikali inatakana iangalie some taxes zinaumiza wananchi, itoe. That is a gradual process which can be discussed around the table. Kwa hivyo saa hii kwanza kupiga makelele hapo nje, mimi si kwangu si kitu ya busara.
Naam, Mheshimiwa amezungumzia swala la bei ya mafuta. Tukiangalia bei ya mafuta, Wakenya wana wasiwasi nayo na kughadhabishwa na bei ya mafuta iliyopo nchini, japokuwa dizeli ilikuwa imeshuka kwa shilingi 2 hivi punde, kwa sababu kimataifa pia bei hiyo imeshuka kwa asilimia kadhaa, na hata kabla ya kushuka kwake mataifa jirani yalikuwa na kidogo nafuu na afueni katika bei hiyo, na hili ndio lilikuwa linafanya Wakenya wanajiuliza maswali. Lakini tukiangalia utata uliokuwepo sasa hivi ulioibuka wa ununuzi wa bei wa mafuta ya petroli kutoka mataifa ya nje, haya yanaweza kuathiri mazungumzo haya kwa kiwango gani? Kwa sababu tumeona mfanyabiashara Angeria ambaye alikuwa katika utata wa ununuzi wa mafuta, alikuwa anafaa kufika bungeni hii leo kwenye kamati ya kawi, hakufika. Kumekuwa na vile vile kiongozi wa upinzani akitaja kwamba huenda kukawa kuna utapeli katika mikataba ya ununuzi wa mafuta kati ya Kenya na kampuni za ughaibuni za mataifa ya Kiarabu. Hili linaweza kuathiri mazungumzo haya yanapotamatika kwa kiwango gani, kwa uzuri ama kwa ubaya?
Bila shaka ni lazima tupate kuelewa kwamba kazi ya upinzani wakati wote ni kupinga, na kile ambacho wanapinga ikipita mpaka unapata kwamba sasa si maendeleo tena, sio siasa za maendeleo. Unapata kwamba tunaingia katika siasa tu kwa sababu sisi ni wanasiasa. Lakini iwapo siasa itafanyika na ukweli uweze kubainika ya kwamba kuna utapeli, ya kwamba kuna ufisadi ambao umehusika, basi wapinzani wakiongozwa na Raila Amolo Odinga wana sababu ya kufanya hivyo. Kikweli kila mtu amefinyika leo hii, na watu wengi hata ukiangalia hapa barabarani hapa nje tu utapata kwamba wameacha magari nyumbani, hawezi fika katika kile kiwango. Na Profesa Domo ambaye alikuwa ambaye ni waziri juzi ametupatia ripoti ya kwamba ile expectations ambayo ilikuwa inahitajika ama walikuwa wanatarajia ya bilioni 133 kutokana na katika kupandisha ile tax, kupandisha ushuru, unapata kwamba wanahofia kwamba haitapatikana.
Mapato.
Kwa sababu gani? Watu wanaposukumwa kwenye ukuta wanakosa nafasi ya kupumua. Kwa hivyo kile ambacho watafanya ni kuhakikisha kwamba wamekata kila kitu. Kwa hivyo tayari mwananchi ameathirika, na kama ameathirika basi mazungumzo pia yatapata athari zake. Haitakuwa na mwisho ambao tulitarajia kama taifa.
Na Mheshimiwa, maoni yako ni yapi kuhusiana na utata tunauona wa masuala ya mafuta katika kuathiri mazungumzo ama kutamatika kwa mazungumzo yenyewe? Kwa sababu kumbuka swala ambalo linajionyesha kinagaubaga mawaziwazi ni upande wa upinzani kutaka gharama maisha kushuka, na baadhi ya masuala wanayotaja ni masuala ya bei ya mafuta. Alafu tunaona vile vile kumekuwa na hisia mbalimbali ambazo zinaibuka kutokana na mzunguko unaozunguka masuala haya, ikiwemo vile vile ya mfanyabiashara yule ambaye ana utata katika ununuzi wa mafuta ya zile shilingi bilioni 17.
Unajua mafuta ni bidhaa muhimu sana kwa nchi ya Kenya na across the world. Because unajua mafuta ikiongeza kila kitu itaongeza. Because mafuta ikiongeza itakuumiza wewe unakuja kazi, na inaumiza mwananchi wa kawaida because akipanda boda boda lazima utaongezewa fare. Akipanda gari ya kawaida lazima ataongezewa fare. Shida ya mafuta kwanza, hapo awali ukumbuke kulikuwa na subsidy ya mafuta Yenye ilikuwa serikali iliyopita ilikuwa imetenga pesa fulani zenye zilikuwa zinalipwa the suppliers of fuel ndio kupunguza bei ya mafuta. Lakini ukienda hiyo subsidy haikuwa inalipwa. Sasa hii serikali ndio inalipa hiyo subsidy. That's why Ruto alipoingia yeye akasema hataendelea kufanya subsidy kwa mafuta. Lakini uangalie, hebu nikuulize hata wewe, mimi nimeshangaa sana. Tangu hii serikali ilipoisha, kuna mafuta inaitwa Rubis, unaionanga kila mahali siku hizi na inajengwa sawa sawa. Mwenye Rubis, watu kama hao wako na financial muscle. Unanielewa? Kwa hivyo unaweza pata hao watu wenye wako ndani ya biashara mafuta wako na vile njama za kusababisha serikali isifaulu nia zake za kupunguza gharama ya maisha katika fuel. But ukumbuke the current government ilianza G2G. G2G means government to government. Imesaidia kidogo lakini haijasaidia sana because kuna tena vile the current government using stabilization fund inajaribu kumoderate hiyo mafuta isiende juu. Hata hizo mafuta sasa ingekuwa 300 na lakini imezaria hapo. Ukumbuke juzi wiki moja watu walitarajia sana mafuta itaongeza. Tulipopata hii, unaona kuna mwanamke amereservice very rich. A single person can order fuel from outside the country more than 17 billion, single person. Ukiangalia hiyo saga juzi tu, after hiyo saga imeanza kuingia katika undani, umeona president amereservice kukasifu serikali. Umeona Raila Amolo Odinga kinara wa ODM amereservice kutoa ultimatum kwamba kuna ufisadi katika serikali. Kwa hivyo mimi nikiangalia kuna njama fiche katika hii mafuta. Serikali nataka nichunguze sana kama huu mama mwenye ana import 17 billion mafuta, is it true ni mama nani yako behind huyo mama kuimport mafuta na hiyo mafuta ilienda wapi? Kwa hivyo such scenarios ukiangalia hadia ndio zinasababisha shida za bei ya mafuta katika nchi yetu ya Kenya. Serikali inatakikana ku streamline the supply of fuel ikiangazia kwamba hii mafuta ndio kila chanzo cha maisha katika Mkenya. Bila fuel hauta move. If the government will be able to reduce the fuel price, kila mtu atafurahi. Yes.
Naam, tukiangazia swala la serikali pia katika kujaribu kutatua shida ya gharama ya maisha, tunaona kitu ambacho kinachangia pakubwa na wengi kinawaghadhabisha ni vile vile viwango vya ushuru. Lakini kumbuka serikali tangu ilipoingia kwenye hatamu za uongozi ilikuwa imeweka wazi kwamba haitaki kuongeza kiwango cha deni. Lakini kuna kile kiwango cha juu kabisa cha deni ambacho tunakiita debt ceiling ambacho nafikiri tulikuwa tumesalia na kidogo kabla ya kukifikia kwenye dari yake. Kimepatia serikali kiwango kidogo tu cha pengo la kuweza kukopa, na tunavyoona ni kama fedha zinahitajika ili mambo yasonge. Hili litaweza kuleta mtazamo gani? Bunge itabidi imeongeza kiwango kile cha ukopaji, ama itabidi serikali imeendelea kutoza ushuru wa juu ndio mambo yaweze kusonga, ama matarajio yawe ni yapi? Kwa sababu kukopa, serikali imekataa kukopa, na vile vile ushuru unaonekana kumuumiza mwananchi wa kawaida na kufanya gharama ya maisha kuendelea kupanda.
Nitakukosoa kidogo niseme ya kwamba serikali haijakataa kukopa. Ni ahadi tu walitoa katika wakati wa siasa ama wakati wa kupiga kampeni, wakasema ya kwamba hawatakopa. Lakini ukiangalia ama ukitazama kwa mwaka mmoja serikali yetu imekopa zaidi karibu trilioni 1 iwapo sio zaidi. Kwa hivyo tuko katika mahala ambapo hatujui tuende kushoto ama kulia, kwa sababu shughuli za kila siku lazima zipate kuendelezwa, na tunahitaji mafuta, tunahitaji ushuru. Na basi tena ingilia ndani katika hayo mambo, basi utaona ya kwamba hata kama ahadi zilitolewa na serikali, itabidi aweze kuyameza rais mwenyewe, apate kuyameza maneno, apate kuendelea kukopa, ili angalau mambo ambayo ni basic kama mishahara. Ukiangalia bajeti yetu kwa mfano, bajeti yetu kubwa zaidi ya 70% huwa inaingia katika mishahara. Ni kidogo sana utapata kwamba inaingia katika maendeleo. Kwa hivyo kukopa ili uchumi upate kuendelea ama kusonga ni jambo ambalo hatuwezi epuka. Lakini pia ni vyema tuweze kupewa information ama habari waziwazi vile mambo yanavyofanyika, kwa sababu wakati mwingine tunapata kwamba kukopa, tumekopa IMF, tumekopa mara, tumekopa upande wa World Bank, tumekopa upande wa China, tumekopa Africa Exim Bank, popote pale tumekuwa katika hiyo hali ya kukopa. Lakini unapata kwamba tukiangalia mambo ambayo yanafanyika ama yanafanywa katika hizi fedha, na mheshimiwa anastahili kutuelezea kwa sababu yuko bungeni.
Hakuna kabisa information ama habari ambayo itatufanya tuseme ya kwamba sawa tunaumia, lakini tunaweza vumilia kwa mwezi mmoja ama miezi 6 kama wananchi ili tuweze kusonga mbele.
Naam, asante. Nitakuwa narejelea kauli yangu ya awali licha ya wewe kutokubaliana nayo. Serikali kusema kwamba inataka kuendeleza biashara zake bila kukopa ni kukataa kukopa. Iwapo wamekwenda kinyume na hivyo, basi ni wao wanaweza kueleza kwa nini. Nafikiri mheshimiwa atakuwa anatusaidia kufafanua zaidi. Lakini swala la kuongeza deni linaweza kuepukika, mheshimiwa, unavyoona mambo, kwa sababu iwapo kutakuwa kuna njia mbadala ya kuchukuliwa itarejeshwa bungeni na nyinyi ndio mtakuwa mnatoa uamuzi wa aidha kuongeza kile kiwango cha deni ili taifa liweze kuwa na labda nafasi zaidi ya kukopa.
Kuongeza kwa deni, nakumbuka kuna marekebisho kidogo nataka ifanywe. That's the reason why ukiangalia hii serikali, it's doing more taxation against kwenda kuborrow more. Sababu ina increase taxes kila siku, inataka kugenerate more money to cater for the needs kushinda kwenda kuborrow.
Lakini tunapoona Waziri Ndung'u akisema hilo linaweza lisiafikiwe licha ya ushuru kuongezeka, tunasalia na
Inajaribu yeah, ndio nataka kueleza hapo. Hapo awali kidogo nakumbuka kuna mjadala ilikuwa hapa, tuliagree kwamba for the government to borrow, economy yetu, uchumi wetu lazima unawili kidogo. Unajua, for you to borrow you must be able to pay. Na hao wenye unatoa pesa utaangalia uko na uwezo wani wa kulipa.
Uwezo gani wa kulipa.
Saa hii serikali iko na changamoto mingi sana. If the dollar can stabilize, there is a lot of money wasted. Na nielewa itasaidia sana nchi ya Kenya kuanza kunawili kidogo kidogo. Kwa hivyo saa hii sione kama kuna window ya kuleta bungeni kwamba tujadili serikali endelee the ceiling of borrowing iongezwe kwenda juu. Sijaona kama hiyo itafikia hapo, lakini ikifikia itakuwa mjadala moto moto sana bungeni because watu wengi saa hii already the government itself is not working because inalipa madeni mingi sana, alafu iongezea tena madeni. Lakini ukiangalia kama jana, unajua rais saa hii anatembea sana nje za nje kutafuta wawekezaji wazuri wakuje, watu wazuri wakuje waweke. Niliona jana he was given around some billions of money for the electricity as a grant. Vitu kama hizi akiendelea kutafuta watu kama hao waegeze, walete pesa hapa nchi yetu ya Kenya, wafanye miradi mingi, wapate pesa from hapo hapo, ndio nchi yetu inaweza kuwa. Lakini niambie saa hii akae chini, asipo widen the base ya kutafuta tax na kutafuta pesa, aongeze kwamba acha niende bunge niambiwe niongezee ceiling, hiyo ni kufanya nchi iwe maskini kabisa. Yes. Kwa hivyo suala la kuongeza ceiling ya kukopa kwa serikali ya Kenya is the last option. Yes.
Naam, tukiangalia mambo yanavyokwenda katika mazungumzo ya maridhiano yanaonekana kuiweka serikali katika nafasi gani? Kwa sababu tunapoona upinzani ukisema kwamba iwapo gharama maisha itashughulikiwa, sahihi hazitawekwa kwa upande wao kwenye ile ripoti ya mwisho, na iwapo mazungumzo hayatafaulu, tunajua mambo yanaweza kwenda upande wote ule, kwa sababu kabla mazungumzo yenyewe kuafikiwa na kuwepo kwenye kamati hii kulikuwa na maandamano na mabilioni ya fedha yakapotea, na mabilioni ya fedha yanapopotea, uchumi kurejea katika hali ya kawaida vile vile inakuwa ni changamoto. Serikali inawekwa kwenye mtihani gani na mizani gani?
Serikali nadhani upinzani kazi ambayo wanafanya kubwa ni kuhakikisha kwamba wameweka serikali katika kutimiza ahadi zake, kwa sababu ahadi zilikuwa chungu tele, zilikuwa nyingi kabisa, na sasa unapata kwamba kidogo ni kama serikali imeegemea kushoto na kuweza kuondokea ahadi zake. Ahadi mojawapo ikiwa ni kuhakikisha kwamba ushuru utashuka ama hautaongezwa, na kuhakikisha kwamba mwananchi wa kawaida pale chini kabisa atapata angalau kuwa na uwepesi katika kufanya biashara. Lakini sasa hivi hata ukitembea katika mitaa, nimekuwa pale mitaani kidogo, unapata kwamba badala ya biashara kupata nafuu inazidi kuathirika. Kuna mtambo ambao sitautaja hapa wa namna kulipa katika kununua na kuuza katika maduka yetu. Sasa hivi inafichwa hapa chini ya meza. Wekezaji hawataki kutumia hiyo, wacha niite sijui kama ni till ama ni paybill number. Hawataki kuitumia kwa sababu gani? Kuna wale ambao wanatumwa kuja kuangalia, na anapotumwa kuangalia anakulazimisha kufanya nini? Kuhakikisha ya kwamba umepeana ripoti kamili ya pesa ambazo unapata. Ili hali serikali ina system, iko na system, inastahili kujua, KRA wanastahili kujua kwamba pesa fulani imeingia kupitia kwa mtandao fulani. Kwa hivyo Badala ya kuweka maisha yapate kuwa na uwepesi wa aina yake, unapata kwamba mwananchi anazidi kusombwa, anazidi kusukumwa, na huenda ikawa basi hatuelekei pazuri kabisa. Kwa hivyo mtihani ambao serikali imewekwa leo hii ni kuhakikisha kwamba wametimiza angalau hata kama ni 50% ya ahadi zake.
Mheshimiwa, katika manifesto ya chama tawala cha UDA ilikuwa ni kutengeneza nafasi nyingi za ajira hususan kupitia mpango wa makazi ya bei nafuu. Ndio kitu kimoja ambacho kinapigwa vita na upande wa upinzani katika mazungumzo ya maridhiano. Na tunaona vile vile masuala mengine ambayo yalikuwepo ni masuala ya Hustler Fund ambayo tumeona katika bajeti ya ziada, yale mapendekezo yaliyotolewa ya supplementary budget, kiwango kimepunguzwa katika fedha za mgao huo. Haya yanasemaje kuhusiana na kuwafikia manifesto ya chama tawala na serikali kwa jumla? Kwa sababu tunaona iwapo mambo kadhaa hayaendi sawa, basi labda inakuwa kuna changamoto kubwa katika kuwafikia manifesto yenyewe, na mazungumzo haya yana mchango gani katika kusukuma hii?
Unajua, kumbuke promises zilikuwa katika manifesto na sio promises zote unatimisha siku moja. Kuna zingine zinaenda miaka 5, zingine miaka 2, zingine mwaka moja, zingine mwezi moja. Kwa hivyo kwa saa hii the government imejaribu sana kushughulikia promises mingi zenye ni za dharura. Ukianza na the fund yenye saa hii imekatwa, unajua supplementary imekata pesa kidogo kidogo kila mahali kubalance, lakini ukumbuke this is the first supplementary, tunakanga na second supplementary mwezi wa pili ndio tuingie main budget. Kwa hivyo between this supplementary and the next supplementary unaweza pata mambo yamebadilika. Kwa hivyo kukatwa kwa saa hii sio kwamba next time haitawekewa. Kwa hivyo inaweza umia kwa miezi 2, lakini next time tena ikae iko sawa. Lakini ukiangalia sana, serikali ilikuwa na lengo lake kuu ni kuimarisha maisha ya common mwananchi. Hapo bado kuna kizungumkuti, lakini katika juhudi za serikali kufanikisha hiyo promise yake, tuko na subsidy which it has worked very well. Subsidy ya fertilizer hiyo imefanya kazi vizuri sana. Mimi kwangu nime supply hiyo subsidized fertilizer. Unajua fertilizer ilikuwa karibu gunia moja 8,000 ya Kenya. Sasa katika hii inakuja 2,500. Kwa hivyo mkulima alipunguziwa gharama kubwa sana. Ukiangalia kuna sekta zingine zime benefits zinaendelea vizuri na kuna sekta zingine zimeathirika vibaya sana. Sekta yenye imeathirika kabisa ni sekta ya ujenzi. Saa hii pesa haina pesa ya kufanya projects. Na uangalie vizuri project mingi sana zimekwama sababu hazina pesa. Kwa hivyo serikali kuna changamoto sana ya kuhakikisha kwamba promise zote iliahidi wa Kenya zitafikiana. Lakini mimi ni mbunge mmoja wa UDA. Let me give you assurance. The president we are having has a very good plan. Ni ile you give him time. Even if tunasema hakuna time. Unajua amemaliza mwaka moja katika ofisi na tuko na miaka 4. Give him another 1 year because promises zote katika manifesto ya UDA zote ziko mikononi mwake, is the one kila mtu constituency. Saa hii CDF tuliongezwa pesa. Last time nilikuwa napata milioni 137. Saa hii walibadilisha every constituency inapata kulingana na usawa size ya wards. Kuna mimi kama Bomachoge Chache napata, niko na ward 3, napata milioni 158. Kuna wengine baada hapo milioni 200. Kwa hivyo hizi pesa zimeongezwa almost 30 million in this financial year. Ukiangalia hata katika employment, teachers employment in the last 1 year, walimu wameachiliwa sana katika serikali.
Naam. Tukiangalia
Wacha nimalize kwanza. Ukiona hii housing, watu walilia sana housing project, the housing levy inakatwa 1.5 na 1.5 from your employer. Mahali hizi projects zimeanza zinaendelea, hazijakwama. Mahali zimeanzishwa ni mingi sana. Hizo projects zimeachili vijana wengi sana. Kwa hivyo we have more areas mahali serikali ime create opportunity for employment. Ni ile sasa, unajua upinzani ianze kwanza kusema kwamba kuna mahali, lazima iangazie mahali watu wanafinyika. Na ni kweli saa hii maisha imefinya watu to an extent, hawezi ona uzuri wa serikali, lakini na serikali kuna uzuri wake saa hii. Ni ile tu gharama ya maisha ndio iko juu, inawahangaisha, hakuna pesa mfukoni na fueli iko juu.
Naam, tukiangazia baadhi ya masuala yaliyoibuka katika mazungumzo ilikuwa ni kuita baadhi ya wizara husika ambazo walihisi zinaweza kuwa na mchango katika kushukisha gharama ya maisha. Tukaona wizara ya makazi na ya kawi na vile vile ya fedha ikiwa inahusishwa katika kufika mbele ya kamati hii kupeana hoja tofauti tofauti. Leo tulikuwa tunatarajia katika kikao hichi cha mwisho waziri wa fedha Njuguna Ndung'u kufika mbele ya kamati, lakini tumeona kauli zake kuhusiana na matarajio yake ya kiwango cha ushuru unaotozwa na mapato ya taifa yatakayokuwepo kulingana na yale malengo na matarajio. Tuliona vile vile msimamizi wa bajeti Margaret Nyakang'o alipofika mbele ya kamati pia alipeana kauli ambazo zinaonyesha ni kwamba kuna changamoto pia katika masuala sawia ya ushuru na masuala mengine. Haya mazungumzo na kuita wizara na mawaziri kama hawa yanalenga nini, na iwapo haya malengo yatakuwa yanaafikiwa kutamatika kwa mazungumzo yenyewe?
Ni jukumu la tuseme kama control of budget kuja kuleta ripoti kwa wabunge na kuleta ripoti pia katika taifa letu ili tuweze kujua tunatoka wapi, tunaelekea wapi kama taifa, na ni katika jukumu lake pia kuhakikisha kwamba anashauri serikali namna ambavyo anastahili kufanya yale mambo ambayo anastahili kuweka kando na yale ambayo anastahili kuchukulia na ili taifa likaweza kuwa na stability katika swala nzima la kiuchumi. Kwa hivyo kile ambacho ninaweza sema hapa ni ya kwamba ni wakati bora zaidi serikali iweze kuhakikisha ya kwamba haina mambo ya kulaumiana, kwa sababu changamoto tulio nayo kubwa leo hii ni lawama. Unapata serikali ya UDA mahali mbunge mheshimiwa hapa anasimamia na anawakilisha, unapata kwamba kazi imekuwa ni kulaumu serikali iliyopita na kulaumu kiongozi aliyekuwepo. Na ukipata kumuoa, kwa mfano, ukiwa mwanaume upata kumuoa mwanamke aliye na watoto wawili, hauwezi baadaye kuanza kulalamika ya kwamba watoto hawa wanakula sana. Hauwezi kuwa katika hali ya kusema sijui sikujua ilikuwa ikae namna hii. Walipoingia katika serikali, mheshimiwa anajua kwamba kuna mambo ambayo yalikuwa maovu, kuna kasoro ambazo zilikuwepo, na katika makala labda ya nadhani sijui ni ya mwaka gani tulifanya, tuliona kwamba kuna wakati rais mstaafu aliweza kulalamika ya kwamba kuna ufisadi ambao unafanyika wa bilioni 2. Hilo ni jambo ambalo lilifanyika wakati ule na limechangia pia kuhakikisha kwamba madeni tulio nayo leo hii yapo, lakini kwa sababu yapo tufanye nini kama taifa? Hatuwezi endelea kusema ni wao. Tunastahili kuchukua hatua, tujue ni kipi ambacho tutafanya sasa hivi ili kesho mambo ipate kuwa angalau.
Na Mheshimiwa, ni yapi ambayo unaweza kuyachangia kuhusiana na kufika mbele ya kamati kwa mawaziri na pia kauli wanazotoa, kwa sababu unajua wanapofika pale Wakenya wanatarajia kwamba watasikia kauli ambazo zitawapa matumaini, lakini zinapokuwa kidogo zinaashiria zile changamoto wanazozihisi, kunakuwa na mtazamo tofauti.
Unajua, kumbuke mawaziri kuja katika kikao wanatakana kuangazia vitu zenye zina affect mwananchi na vile wamepanga kutatua shida hizo. Unajua, nataka kuambia mwenzangu hapa ajue kwamba in politics, in leadership, there is no you lead independently. You must refer from the past. Kama mimi mheshimiwa nilipoingia 2017, I was working on the program ya the former member of parliament. Na nilifanya na hiyo karibu miaka 3. Sababu alikuwa ni budget. Unajua kitu inaenda budget. Kama alikuwa ameweka mradi pesa fulani, lazima hiyo mradi na mimi niendelee kuongeza. Kwa hivyo lazima nikae nikiongea project za mwenye alitoka. Sababu gani? Inabidi. That's the reason some areas lazima hii serikali iongee juu ya serikali iliyopita. Hakuna njia yenye inaweza survive. Wacha nikupe siri. Nilikuwa last time. Last time mwezi 2021 hapo wabunge wenye walikuanga katika handshake walikuwa na pesa mingi sana. Unapata mbunge katika bajeti au committee ya bajeti amejiwekea pesa mingi sana. Wabunge ukiangalia saa hii ministries waanze kukuambia kasifa zilikuwa zinatoa pesa zenye hazikuwa zinafanya kazi ni mingi sana. Kama Telecom serikali ililipa mtu pesa bilioni mingi sana, almost 7 point something billion. Vitu mingi mingi, pesa ya mwisho mwisho zenye sasa zingewekwa hizo pesa zingeegezwa katika mahali zinatoa pesa, hatungekuwa tunasumbuka saa hii. Hizo ndizo pesa zimefinya saa hii serikali iliyoko. Unapata unalipa deni fulani hapa karibu ya mabilioni mingi inahitaji kulipwa, lakini ukifuata hizi pesa hazikufanya kazi. Kwa hivyo lazima ukumbushe watu kwamba hii pesa inatufanya tunafinyika saa hii ilienda wapi? Huyu mwenye alikuwa ndiye alifanya hivi.
Wakati this government iliingia ushukani, ukumbuke vizuri, hata Central Bank haikuwa na kitu hata kidogo. Budget sahi i must straight. That's the reason why the current government inajaribu ku increase the tax base ndio ipate pesa. Lazima ieleze watu kwamba sababu gani tuko na hii shida. Hii shida ilisababishwa wakati huu fulani. Kwa hivyo huwezi niambia kwamba serikali itakaa kimya hivi isisema kwamba Uhuru alifanya makosa. Lazima ambiwe alifanya makosa. Na Uhuru akae chini angalie, asije kudanganya watu hapa sasa hivi. Aangalie enyewe hapa, this was my mistake. Wacha ni kimi niwaambie mazuri. Baada ya kuja hapa sasa kuambia kwamba umefanya, unatoa example zingine, hapana. Tuseme ukweli. Vitu mingi mimi sikuwa wakati huo. Wakati huo wenye walikuwa na Ruto alikuwanga deputy wakati huo, alifukuzwa sana. I was among them, we were whipped. Wenye waliwekwa hizo viti walifuna kweli kweli. Sasa matokeo ni sahihi. Kwa hivyo lazima tusemezane ukweli, tuambie Wakenya kwamba the problems we are facing financially, the debts we are paying, madeni tunalipa mingi yalikopwa wakati gani na kazi yenye ingefanyika haikufanyika. Inabidi tufanye tulipe madeni na kazi haikufanyika. Hebu nikuulize, kama mkopo uletwa karibu bilioni 50, uende utengeneze kama ni barabara. Unanielewa? Hiyo barabara haitatengenezwa. Kwa hivyo mwananchi ataendelea kuumia, hana barabara. Na hiyo deni lazima ilipwe. Hii pesa inalipa hii deni inatoka wapi? Kwa hivyo lazima hii serikali iliyopo itafute njia, itafute hiyo pesa kwanza, ilipe hiyo deni yenye haikufanya kazi, unanielewa?
Aha. Aha.
Ndio itafute tena pesa nyingine iendelee kufanya kazi.
Adia, nikiingilia kidogo tu hilo swala mheshimiwa anasema walipofanya kiapo ama rais wetu na mdogo wake alipofanya kiapo tarehe nadhani 15 Septemba mwaka uliopita. Ninakumbuka maneno ya mdogo wa rais yalikuwa wazi sana ya kwamba tunachukulia uchumi mahali ambapo Kibaki aliachia, hata sio Uhuru. Hiyo ndo maneno ambayo alipata kuyatumia. Na Kibaki ukiangalia katika kuingia kwake kuwa rais, unapata kwamba alipata taifa ambalo lilikuwa labda vile ambavyo mheshimiwa anasema wamepata leo hii, lakini huyo mzee hakulalamika, alifanya kazi, watu wakafinyika wakati mwingine. Nakumbuka vyema japo kwa sababu sikuwa mdogo sana, lakini mwishowe tukapata kuona matunda. Kwa hivyo kile anasema
Naam, utakuwa na kukatiza Mwaura kwa sababu ya muda.
Right.
Samahani sana, utakuwa
Amekubali mwisho waliona matunda. Kwa hivyo na sasa wangoje mwisho wataona matunda.
unakosa unataka kumalizia kauli hiyo, na vile vile pia mheshimiwa, wakati mwingine labda tunaweza kupata muda kuyazungumzia hayo, lakini matarajio mtazamaji yapo, tunaangazia na kutupa jicho letu kule kwenye kamati ya kitaifa ya NADCO ambayo inaendesha yale mazungumzo ya maridhiano kati ya serikali na upinzani, ikiwa leo kikao cha mwisho kinatarajiwa kufanyika, na kamati hiyo imemwalika waziri wa fedha Njuguna Ndung'u kufika mbele yake, na mazungumzo yatakuwa yanatamatika hivyo, na tuone siku ya Jumanne ambayo ndio siku ya 60, je, basi ni yapi ambayo yatakuwa vile vile yanajiri kutokana na mazungumzo hayo. Asante sana Mwaura Murira ambaye ni mchanganuzi wa masuala ya siasa kwa kufika na kwa mchango wako. Vile vile nimshukuru Mheshimiwa Alpha Miruka ambaye ni mbunge wa Bomachoge Chache kwenye kaunti ya Kisii. Asante sana kwa kufika na kwa mchango wako.
Asante.
Na mtazamaji, nitakuwa natamatishia hapo. Mwenzangu Fathia Nura na kuja kwako na taarifa kwa lugha ya